Yangu ni Lydia Haika Mizighi na ndo Women Rep wa Taita Taveta ambaye nimepata fursa ya kuhudumu kwa awamu ya pili. Na tangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wanafamilia yangu, nashukuru watu wa Taita Taveta kwa kuniamini tena na kunipatia hii fursa ya kuwatumikia. Na kama vile gavana alivyosema, changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo katika hii kaunti ya Taita Taveta ni kwamba kama viongozi tulikuwa hatufanyi kazi kwa pamoja, hatuna ushirikiano kipindi kilichopita. Na sasa hivi kwa sababu tuko na uongozi mpya, tunatazamia na we are committing ourselves ya kwamba tutaenda kufanya kazi kwa pamoja. Tunataka kuweka vichwa vyetu pamoja, tushirikishane katika mazungumzo na maendeleo ya kaunti yetu ya Taita Taveta, na vile vile tutahusisha jamii katika masuala yote ambayo yanahusika na maendeleo ya kaunti yetu ya Taita Taveta. Na ninajua tukilifanya hilo, kaunti yetu itapata maendeleo. Kaunti yetu imekuwa mara nyingi inakuwa nyuma kimaendeleo sana kwa sababu ya ubinafsi ya viongozi ambao walikataa kuzungumza na kuhusisha wengine kwa masuala kadha wa kadha. Lakini sasa hivi tumekubaliana kwa sauti moja ya kwamba ni jambo ambalo lazima season hii tulirekebishe. Ni lazima tufanye kazi kwa ushirikiano kwa sababu wananchi wametupatia hii fursa tuweze kuwatumikia. It is not ya mtu binafsi, bali ni kwa ajili ya jamii. Kwa hivyo tunawashukuru nyote na tunatazamia ya kwamba mtatembea nasi katika hii safari kwa kutufuatilia na kuona ya kwamba yale ambayo tumekuwa tukiahidi wananchi na yale tumekuwa tukiyasema basi tunaenda kuyatenda. Asanteni sana. Ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na nina furaha kwa kuweza kupata. Siwezi kusema kwamba ilikuwa rahisi kwa sababu mashindano ni mashindano na yalikuwa ni mashindano, na nafikiria nashukuru Mungu kwa sababu yalifanyika kwa amani. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeweza kuuza sera zetu kwa wananchi. Wananchi walitupokea vizuri wakati wa kampeni zetu na wakatusikiza na basi wamefanya maamuzi yao. Kwa hivyo kinyang'anyiro ilikuwa ni mashindano. Mashindano siku zote ni mashindano, hautadharau mwenzako ambaye mnashindana na yeye until umefaulu ndo utasema kwamba ilikuwa vipi, lakini haikuwa rahisi. Yeah. Inamaanisha ya kwamba Taita Taveta hawalalii sana misingi ya vyama. Wanaangalia kiongozi na utendakazi wake na nini analeta kwa meza. Kipindi hichi tumechaguliwa viongozi kutoka vyama mbalimbali, na jambo hili lilitendeka hata msimu uliopita. Na la muhimu zaidi, baada ya kuchaguliwa, basi mambo ya chama tunaweka kando, sasa tunaenda kwa kazi, kwa sababu ya chama itakuwa ni mambo ya siasa na hayo tumemaliza. Sasa tumeshachaguliwa, tumeweka, sasa tufanyie wananchi wetu kazi bila ya kujali ni chama gani, ni mrengo gani ulikuwa upo. Ndio maana ninasema tutaenda kufanya kazi kwa mshikamano, kwa umoja. Masuala ya any other differences hizi ya mrengo ya chama gani ulichaguliwa nayo, that one we are going to put behind, tufanyie watu wetu kazi. Yeah, asante, asante.
Asante, asante sana.
Lakini Taita Taveta hawana tena mambo ya chama. Wao wako zaidi kuangalia mtu binafsi na ni nini analeta kwa meza, atawasaidia kivipi kama kiongozi, na hilo ndo limefanyika.
Ulikuwa miaka 5 women rep wa kaunti hii, pengine kutoshirikiana kwenu viongozi kulikukwaza ukashindwa kuhudumia zaidi vile ungevitaka kama kiongozi wa kina mama?
Kabisa kabisa kabisa. Siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na mkiwa na mshikamano, wanasema you complement each other. Hakuna mtu yuko kamili kama mwanadamu, na tunahitajiana, ndiposa kukaekwa hivyo viti tofauti tofauti. Sasa kila wakati unajikuta hakuna ushirikiano, basi unaweza kuwa mnafanya jukumu limoja, mnafanya the same thing all of you, kwa sababu hamna majadiliano.
Unakuta sehemu fulani mama kaunti amepanga kuwapelekea mradi huu, huo huo mradi pia gavana anaupeleka pale pale, huo huo mradi pia mjumbe anaupeleka, kwa sababu kukosa kujadiliana. Na tungekuwa tunaweza kuketi pamoja tukajadiliana, basi tungeweza kuweka miradi kila mtu afanye lile lake na in order of priority. Kwa hivyo ni hiyo kabisa kabisa, hata mimi linikwaza zaidi.
Asante sana.
Asante.